Mzungu hajawahi kuipenda Afrika katika maisha yake yote. Hajawahi mzungu kufanya jambo kwa maslahi yetu wa Afrika, hajawahi. Akifanya chochote ujue nyuma ana faida kubwa kuliko anachokileta. Mzungu yuko tayari alete Land Cruiser. Mzungu yuko tayari alipie vipindi TV na radio vya kina Mama Ndimu. Mzungu yuko tayari aende atengeneze semina, achapishe banners, atengeneze mabango, aajiri madaktari, aajiri mabibi afya, aajiri mabwana afya, aajiri kila son, wote hao wanapata pesa. Trilioni za pesa zinatumika kwa siku kwa ajili ya kuhamasisha moja kati ya mambo 9. The nine way of green star. Wanasema nini? The nine way of green star. Njia 9 za nyota ya kijani. Yaani mzungu anatumia pesa zote hizi, lengo lake anataka wewe ima umeze vidonge au uchome sindano au uweke lupu kitanzi kile cha ukeni, au ufungwe kijiti katika mkono wako, au ufanyiwe operesheni fupi ya kufunga milija, au mwanamume afungwe operesheni ya kufunga mbegu za uzazi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini wewe unajua unachokipata kwa matumizi ya hizo dawa? Hivi unajua madhara ya kidonge kimoja unachokimeza katika vile 28? Hivi unajua kwa nini 28 katika vile 28, 21 vina rangi moja na 7 vina rangi tofauti? Hivi kwa nini hujiulizi ikitokea mtu kachoma sindano hapati hedhi yake ya kila mwezi, akirudishwa kwa daktari anamwambia kameze vidonge tena, unameza vile 7 vya rangi moja, unaambiwa kunywa hivyo. Kwa nini? Umewahi kujiuliza? Wanawake wangapi leo wanapachika vijiti na vinapotea mwilini? Uongo kweli? Vinapotea vinaenda wapi? Vinapotea vinaenda wapi? Tena mkuta mwanamke samini wekee vya miaka 5 anakupiga hiki kimekuja huku kimekuja huku. Uko very comfortable. Hata ujui kama una madhara makubwa mwilini mwako. Ndiyo maana leo wanawake mna vitambi kuliko wanamume. Mmekuwa na matumbo makubwa kama mtungi wa kuwekea maji. Yaani mwanamke anafikia mahala anapoteza shepu kwa kabati, miguu tafikiri njiti za genge, juu mkubwa, lakini hata akomi, yumo tu. Ukimuuliza unapata nini hiyo, anakwambia nazuia kuzaa. Maisha magumu, mi siwezi kuzaa hapa kwa hapa. Babu zetu walikuwa wanaweka watoto miaka mitatu mitatu. Nani na nani babu yake na bibi yake wamebemenda mama yake na shangazi yake. So alikuwa anazaa miaka mitatu, miaka mitatu, mtoto mpaka mtoto. Kulikuwa na sindano, kulikuwa na vidonge. Kwani wale walikuwa hawana elimu? Vipi wazazi wetu walipishana? Mama mmoja zama zile anazaa mpaka watoto 18. Mtoto wake wa kwanza anazaa naye, yani mkwe wake wa mtoto wa kwanza anazaa naye mtoto wa pili wa mwisho, wa pili wa watatu kutoka mwisho. Na wanapishana kiasi ambacho mtoto mmoja mpaka wa mwisho wanapishana mpaka miaka 35. Mama kazaa mpaka watoto 19, 20. Saizi mnazaa vitoto vitano vinne, eti mnajitia ufundi kuchoma sindano, mnajitia ufundi kutia kitanzi, mnajitia ufundi sijui kuwekomeza vidonge. Unaenda kujitengenezea maradhi katika mwili wako. Nataka nikwambie mwanamke, unapoweka sindano, unapochoma sindano, unapomeza kidonge, unapoweka lupu, unapotengeneza kitanzi au unapoweka kijiti, maeneo yote hayo yana kemikali zina madhara na yanatofautiana aina ya kemikali. Nakupa mfano. Tafiti ya kitaalamu ya 2002, 2002, WHO wametoa kitabu na kinafundishwa katika nursing schools. Wamezungumzia advantage and disadvantages. Wamezungumzia madhara na faida ya matumizi ya uzazi wa mpango. Madaktari watano wa WHO wameandika kile kitabu. Mimi ninacho na nitakuja nacho kesho, maana mbishi ya faidi mpaka siku ya Idi.